Hatua ya makundi kuwania kufuzu michuano ya AFCON 2019 imeweza kuendelea hapo jana na leo itaendelea michezo mingine, na haya hapa ni matokeo, ratiba pamoja na misimamo ya magrupu kadha wa kadha. Equatorial Guinea iliweza kushinda goli 1-0 dhidi ya Sudan katika mchezo wa grupu A. Grupu B, Comoros iliweza kutoka 1-1 na Kameruni, na katika grupu hilo hilo Morocco iliweza kushinda magoli 3-0 dhidi ya Malawi. Grupu C, Gaboni ikitoka 1-1 na Burundi. Grupu D, Gambia ikitoka sare ya goli 1-1 na Algeria, na Seychelles katika grupu E iliweza kukubali kipigo cha magoli 3-0 dhidi ya Nigeria. Afrika Kusini ikibanwa mbavu na Libya kutoka 0-0. Katika kundi F, Kenya iliweza kushinda goli 1-0 dhidi ya Ghana ambapo Ghana waliweza kujifunga goli hilo. Grupu I, Mauritania ikishinda magoli 2-0 dhidi ya Burkina Faso. Grupu J, Misri ikishinda magoli 6-0 dhidi ya Niger, na grupu K, Namibia ikitoka sare ya goli 1-1 na Zambia, Mozambiki ikitoka magoli 2-2 na Guinea Bissau. Na grupu L ambapo ipo Tanzania, Uganda na Tanzania ziliweza kutoka suluhu ya goli 1-1. Na hiyo hapo ndio ratiba ya leo. Eswatini ikicheza na Tunisia, Ethiopia na Sierra Leone, Lesotho, Cape Verde, South Sudan ikiwakaribisha Mali, Rwanda ikikaribisha Ivory Coast, Congo na Zimbabwe, Angola, Botswana, Liberia na DR Congo, Togo na Benin, Guinea ikiwakaribisha Central Africa. Na msimamo baadhi ya makundi ni kama ifuatavyo. Senegal katika group A ikiongoza ikiwa na pointi 3, ikifuatiwa na Madagascar ikiwa na pointi 3, Equatorial Guinea ikiwa na pointi 3 na Sudan ikiwa haina pointi hadi sasa. Katika kundi B, Cameroon inaongoza ikiwa na pointi 4, Morocco ikiwa na pointi 3, Malawi ikiwa na pointi 3 na Comoros ikiwa na pointi 1. Katika kundi C, Burundi inaongoza ikiwa na pointi 4, Mali pointi 3, Gabon ikiwa na pointi 1 na Sudani ya Kusini ikiwa haijapata pointi hadi sasa. Katika kundi D, Algeria inaongoza ikiwa na pointi 4, Benin ikiwa na pointi 3, Gambia ikiwa na pointi 1 na Togo haijapata pointi hadi sasa. Grupu E, Libya inaongoza ikiwa na pointi 4 ikifuatiwa na Afrika Kusini ikiwa na pointi 4, Nigeria ikiwa na pointi 3 na Seychelles haijapata pointi hadi sasa. Ghana ikiwa na pointi 3 katika kundi F, Sierra Leone pointi 3 na Kenya pointi 3 na Ethiopia haina pointi hadi sasa. Katika grupu G, Zimbabwe wanaongoza kwa pointi 3 wakifuatiwa na DR Congo ikiwa na pointi 3, Congo, Brazzaville na Liberia zote hazina pointi hadi sasa. Tukielekea katika kundi H, kundi H lenyewe linaongozwa na Gambia ikiwa na pointi 3, Central Africa ikiwa na pointi 3, Ivory Coast haijapata pointi hadi sasa na Rwanda haijapata pointi hadi sasa. Mchezo ukitarajiwa kupigwa siku ya leo. Mauritania katika group I, Mauritania inaongoza ikiwa na pointi 6, Burkina Faso inafuatia ikiwa na pointi 3, Botswana na Angola zote hazijapata pointi hadi sasa, zote zina maana zilipoteza michezo ya kwanza. Group J, Misri inaongoza ikiwa na pointi 3 ikifuatiwa na Tunisia ikiwa na pointi 3, Eswatini ikiwa na pointi 1 na Niger ikiwa na pointi 1. Group K ikiwa inaongozwa na Mozambiki ikiwa na pointi 4, Guinea Bissau ikiwa na pointi 4 na Namibia na Zambia zikiwa na pointi 1 kila mmoja. Group L ambayo ipo Tanzania, Uganda inaongoza ikiwa na pointi 4, Tanzania ikiwa na pointi 2, Lesotho na Cape Verde ambazo zitapambana siku ya leo. Lesotho ikiwa na pointi 1, Cape Verde ikiwa hadi sasa haijaweza kupata pointi yoyote. Dakika 90 za leo tarehe 9 mwezi wa 9 2018 ndizo zitakazoamua msimamo halisi ya makundi yote. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu na hakikisha umebonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.